Asalamu alaikum kwanza baba.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Pia naomba nikushukuru kwa jambo jema zuri kubwa, unaweza kusema kama umenizawadia kuwepo kwenye harusi, kutufungisha siku ile. Harusi yangu ilibidi iwe ya kawaida, lakini ni trend sana, nahisi kwa ajili yako, uwepo wako unachangia. Sasa ila kuna kitu nataka nikwambie au nikuombe au nikuulize au unishauri pia. Kuna mtazamo wa watu wananijaji na Uislamu wangu, sijajua, yaani niambie wewe unajua,
Yaani wanakujaji kwamba
yaani kama like
si Muislamu au hukufaa kuwa Muislamu.
sikufaha.
Kiufupi achana nao. Leo kwanza nataka nikwambie kitu kimoja mwanangu. Kwanza shukuru, sema alhamdulillah, kama mimi pia nashukuru.
Amina. Alhamdulillah.
Maanake hata mimi naulizwa kweli kweli kweli, naambia kweli, ni uhakika imetokea. Kwani yeye nani Rakia mpaka muone imekuwa vigumu. Mwanadamu ameumbwa kama chai hivi, ukiitia katika kikombe hiki nayo inachukua sura ya kikombe, ukiitia kwenye chupa.
Inakuwa
Kwa mwanadamu ni kiumbe ambayo Mungu amemuumba, anabadilika wakati wote. Kwa mabadiliko yao, na kiasi hata Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema wazi, yeye hawabadilishi watu mambo yao mpaka wabadilike.
kweli kweli kabisa,
Hii maana yake kwamba uwezekano wa kubadilika kwa mwanadamu upo, na ni makosa kumjaji mtu na zile hukumu za Mungu kabla ya kifo chake.
upo kabisa, ndio
Yaani kabla hajafa mtu ni makosa kumhukumia pepo au moto, kwa sababu Mungu ndo anamjua mwanadamu aliyomuumba. Kuna watu wengi wanaweza kuonekana kwa muonekano wao ni watu wa kheri, lakini kesho na kesho kutwa utawakuta si watu wa kheri. Lakini kuna watu wengine wanaweza kumuona mtu mbaya sana, lakini mwisho wa siku mwema.
akawa mwema.
Ni Mungu mwenyewe. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu husnul khatima. Kwa hiyo wewe kama wewe, for your position na iki ulichokiamua, endelea kujiamini, kujipongeza na baki hapo.
Asante sana,
Langu mimi ni kwamba kama tulivyoongea na tunaendelea kuongea sasa, ni kujifunza Uislamu, kusoma Qur'ani, kusoma mwenendo wa Mtume inshallah, na tutaweka programu hii.
najitahidi.
Na cha kuambia tu watu, atakaye aje.
Ehe. Ya jamani, mmesikia, atakaye aje Uislamu una mwenyewe, na mimi sio peke yangu, na wewe unaweza. Mwache kunijaji. Asante baba, kwa nimefurahi sana.
Asante, shukrani. Asante.
Allahumma amin.
Amina.
Asante, amin.